فبشرهم بعذاب أليم. أيها الإخوة المسلمون, موضوع tulionayo ni yale ambayo kwamba ndiyo hadithu saa, yazungumzwa kula mahala kwa kutofautiana wazungumzaji, kwa kutofautiana sura za kuyazungumza, na ndiyo ansab kwa siku hizi na hali hizi kuwa hayo ndiyo mazungumzo. Ulamai watuambia sura za Makka ukizisoma kwa upelelezi utaona zimekwenda sambamba na aljawu al-makki, na ile hali ya Kimakka, na sura za Madina ukizisoma kwa upelelezi utaona nazo pia zimekwenda kulingana na aljawu al-madani, ile hali ya Kimadina. Na hii ndio ile ambayo kwamba tumesomeshwa na twasomesha wanaoiita muqtada al-hal, mazungumzo kwenda kulingana na ile hali yenyewe, kulingana na pale mahala, kulingana na zile zama, ndiyo muhimu sana. Sasa ikiwa hali tulionayo ni hii ya utata katika dunia yetu leo, na sababu kubwa ya utata huu ni Mayahudi, ni dharura tuzungumze kuhusu Mayahudi mpaka tuwafahamu Mayahudi ni kina nani, ili tuweke mbele ya macho yetu ule mfano unaosema washay'u min ma'adinihi la yustaghrab. Dha mathala arabi, washay'u min ma'adinihi, kitu kinapotoka mahala pake. Umekwenda kwenye mnazi ukaangua dafu, washay'u min ma'adinihi. Umepanda kwenye mwembe ukapambana na embe, washay'u min ma'adinihi. Lakini ikiwa umepanda kwenye mnazi ukaona papai ulalewa au embe, shekhe, itakuwa maajabu hayo, uweza ukaanguka. Kwenye mwembe umekwenda kupambana na dafu, dafu kwenye mwembe utaanguka. Lakini kwenye mwembe umekwenda kupambana na embe, washay'u min ma'adinihi la yustaghrab. Kwenye mnazi umekwenda ukapambana na nazi au dafu, washay'u min ma'adinihi la yustaghrab. Sasa vile vile tukisoma watu, basi saa nyingine jambo laweza likawa si la maajabu kwa kuangalia ni nani aliyolitenda. Umeona mtu amefanya vituko, amefanya mambo sio katika jamii, ukamchunguza, ukampeleleza, ukaambiwa yule mwana haramu yule. Zanimu laisa yu'rafu man abuhu baghiyul ummi dhu hasabil laimi. Zanimun laisa yu'rafu man abuhu, zanim mana haramu, hajulikani babake ni nani. Baghiyul ummi, mama ni malaya, dhu hasabil laimi, hiyo ndio nasaba yake, nasaba korofi. Sasa baada ya kustaajabishwa ni vitendo, lakini natija ukaambiwa ule mwana haramu yule, wewe kidogo utapunguza zile presha zako. Ala, kumbe mwana haramu, sababu yajulikana asili wana haramu, mambo yake haramu kwa ile asili yake aliyokuwa nayo yeye mwenyewe. Sasa hivi ni vitu ni muhimu sana watu kuishi navyo, ni vitu ni dharura vizungumzwe kwa njia zake. Mayahudi wamezungumzwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala yunabbiuka mithlu khabir, hakuna wa kukupa habari kushinda yule ambaye kwamba ni mwenye khibra, utambuzi na ile habari, tukio amelishuhudia, tukio ameliona, basi hakuna mtu wa kukupa riwaya zaidi ya huyu ambaye tukio limetukia, ameliona, habari ile yeye alikuwako, ni shahidu ayan. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotuzungumzia ndani ya Qur'ani yale anayotuzungumzia ikiwemo habari ya Mayahudi, basi hakuna habari sahihi zaidi ya hiyo. Wala yunabbiuka mithlu khabir. Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuliwahi kuzungumzia labda kabla kwa wiki mbili hapa kuhusu habari ya Mayahudi, wao Mwenyezi Mungu amchukuliaje habari ya Mayahudi na mambo kadha wa kadha tuliozungumza.
Leo napenda dakika chache tuangalie alyahudu wa qatluhumul anbiyaa wa idhaahum, Mayahudi na kuwaua kwao mitume na kuwaudhi kwao mitume. Hii ni sura katika sura za Qur'ani au maelezo katika maelezo ya Qur'ani ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia Mayahudi ni kina nani. Haya yote tukiyasoma, haya yote tukiyafahamu, ndio tutaona kumbe Mayahudi ndio wakawa hivi. Dunia leo haina makini kwa sababu ya wao. Mafalastini hawana raha kwa sababu ya Mayahudi. Mpaka uwasome Mayahudi uwafahamu hawa watu asili yao ni vipi na ni nani wa kuwazungumzia Mayahudi zaidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema, ya Bani Israil, kula ukipambana nayo ndani ya Qur'ani, ya Bani Israil, Israil mwenyewe ni Yaqub. Sayyiduna Yaqub ni wa Ishaq, Sayyiduna Ishaq ni wa Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam, au alayhim as-salatu wassalam. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuwazungumzia Banu Israil, ambao ni vijana wa Yaqub, na Israil ndani ya Qur'ani imekuja mara mbili, Israil mara mbili, Banu Israil imekuja mara nyingi ndani ya Qur'ani, akthar min 40 maratan. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika matatizo alowazungumzia Mayahudi kwamba wanayo ni tabia mutajadhir fihim ambayo wanayo, tulizungumza hawana heshima na Mungu. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Mayahudi hao, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, haya tulizungumza. Waqalat alyahudu yadullahi maghlulatun ghullat aydihim walu'inu bima qalu. Hawa ni Mayahudi. Mwenyezi Mungu azungumzia ndani ya Qur'ani na ayat nyingi kwa wenye kusoma Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumzia viumbe kama hawa. Mola katika masala aliyoyataja na akanasibisha kwa Mayahudi, innal ladhina yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. Aya hii katika surat Al Imran, innal ladhina yakfuruna biayati llah, hakika wale ambao kwamba wazikanusha aya za Mwenyezi Mungu Subhana, wayaktuluna an-nabiyina, na wawaua mitume bighairi haqq, bila ya haki. Jumla hii bighairi haqq, pamoja na kuwa jumla yenye maana kama haya imekaririka ndani ya Qur'ani, wayaktuluna an-nabiyina wayaktuluna al-anbiyaa, saa nyingine bighairi al-haqi, saa nyingine bighairi haqi. Ukisoma Qur'ani utaona, lakini ikiwa yaktuluna an-nabiyina, Mola utuambia bighairi haqq, ipeleleze hii bighairi haqq. Wayaktuluna al-anbiyaa bighairi haqq, hii bighairi haqi ina pati kubwa hapa, ina dori kubwa, kama kusimangizwa au kutahayarishwa kuwaua mitume bila ya haki. Sababu maana yake kama kuambia bila ya sababu, sababu bila ya haki. Kuna mambo mtu ambayo kwamba saa nyingine aweza akayafanya yakasababisha yeye auliwe, ameua. Wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs, mtu ameua atauliwa, sheria imetuambia namna hiyo. Lakini haya ambayo ni sababu ya mtu kuweza kuuliwa, hakuna mtume ambao kwamba amefanya moja katika hayo. Sasa mbona amewaua? Ndio bighairi haki. Mwingine aweza kuuliwa lakini ikawa bihaq, ameuliwa kwa haki, ameua, ameuliwa, amefanya kadhaa, sheria imepasisha auliwe, lakini mitume haiwezekani. Lakini wao mitume wamewaua, ndio Mola akakithirisha bighairi haq, bighairi alhaq, ili uelewe hawa watu walifika daraja gani. Innal ladhina yakfuruna biayati llah, wenye kukanusha aya za Mwenyezi Mungu, wayaktuluna an-nabiyyin, na wakawaua mitume bighairi haq, bila ya haq. Sikuua mitume tu, Wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas, na kuwaua wale ambao wafanya uadilifu katika watu. Suala la kuua mitume Mayahudi wamewaua. Suala la kuua alladhina ya'muruna bilqisti minan nas, mpaka leo wewe katika mahala popote ulipo ukizungumza ambalo kwamba ni dhiddu yahud, vibaraka wako, wenye kuwapekeshea habari wako, wenye kuwatumikia wako, uwe na hadhari. Wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas, wawaua wale ambao kwamba waamrisha uadilifu katika watu. Ukisimama msimamo wa kuamrisha uadilifu, kuamrisha mema, kukataza maovu, basi uelewe wewe usalama si rahisi kupata, kwa sababu Mayahudi kula mahala wana mkono wao na kula mahala wana watumishi wao wawafanyia kazi yao. Sura hizi mbili, wayaktuluna an-nabiyina bighairi haqq wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqist minan nas, hizi ni sifa ambazo Mola Subhanahu ameziambatisha kwa Mayahudi. Fahadhihi sifatun mutajadhiratun fihim, hii ni sifa ambayo kwamba ina mizizi kwao. Kama mitume wamekwisha, wa mwisho ni Mtume Muhammad, lakini alladhina yaamuruna bilqisti minan nasi wako hawana mkomo, hupungua tu. Zama hizi wako, lakini ni wachache. Zama zitakazokuja watakuwa ni wachache zaidi. Ama kukosekana alladhina yaamuruna bilqisti minan nas, hadha la yakun, haliwezi kuwa. Lakini mitume wa mwisho ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo mitume waliua na mitume wamekwisha, lakini alladhina yaamuruna bilqisti minan nas wako, na mpaka leo wapata shida, ima kwa Mayahudi au kwa vibaraka wenye kuwatumikia Mayahudi. Na sote twajua Mayahudi wana sehemu kubwa na wana utumishi mkubwa kwa watu wengi wawatumikia wao. Mapesa ni mapesa tu, kishanyoshiwa mkono basi utatumika tu, hata kama hutaki wewe, ni kwamba hujapata pesa, lakini ukizipata na yote kwa kibaraka pia utatumika. Tunaposoma tarikhi za mitume tutapambana sisi na silsila ya mitume ambao Mayahudi waliwaua. Innal ladhina yakfuruna biayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq. Tukisoma katika tarikhi tutapambana na matukio haya ambayo yatuonyesha Mayahudi namna walivyowaua mitume na wengine wakataka kuwaua, lakini Mola Subhanahu akawasalimisha. Sayyiduna Yahya, isome tarikhi yake, nkina nane waliomuua? Hakuna ila ni Mayahudi. Sayyiduna Zakaria, msome tarikhi yake, ni kina nani waliomuua? Hakuna ila ni Mayahudi. Soma tarikhi kama hiyo. Sayyiduna Isa ibn Maryam, Sayyiduna Isa ibn Maryam ambaye ndio akhiru anbiya Bani Israil, ndiyo mtume wa mwisho katika Banu Israil, walitaka kumuua. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasul Allah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Walifanya muhawala, walijaribu kutaka kumuua Sayyiduna Isa ibn Maryam. Na angalia ukisoma tarikh namna walivyokuwa wakimuita Sayyiduna Isa ibn Maryam Yahudi, Azani ibn Zania. Soma tarikhi uangalie, Azani ni mwana haramu, ibn Zania alozaliwa ni Zania. Kwa hiyo nana Maryam kwao alikuwa ni Azania, Sayyiduna Isa kwao alikuwa ni Azani, Azani ibn Zania ndio Mayahudi walimuita Sayyiduna Isa ibn Maryam. Kwa hiyo wa qaulihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasul Allah, na kusema kwao sisi tumemuua Isa ibn Maryam rasul Allah. Pengine utastaajabu, mbona inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasul Allah, mbona imekuja rasul Allah? Kama ni rasul Allah, kwa nini wao kumuua? Kuna vitu vingine sangine, kuna lugha ya Kiarabu ni lugha pana, kuna vitu waita tahakumi Waarabu katika lugha. Tahakumi sangine ni kutumia jambo kwa njia ya maskhara, kumteza shere mtu. Hizi ni zitu ziko katika lugha Kiswahili tunazo tutumia, lugha nyingine zatumika. Sasa hii Rasulullah Hawakutumia kwa itikadi kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu waitakidi wao, na lao wangelikuwa waitakidi hivyo wasingeliyasema haya. Lakini huyo mnaoitakidi kama ni mtume wa Mungu kwa ndia tahakum na istiza, ndio maana yake. Wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu, Mungu asema hawakumuua, wama salabuhu, hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini shubbiha lahum, alifanywa tashbihi. Haya yote ni masala ambayo yana sura pana unapoisoma Qur'ani, unaposoma tafasiru al-Qur'an, unapoisoma tarikh, lakini hatutaki kuelezea kwa upana wake. Tunataka tuchukue sura hii ya kufahamu haqiqata al-yahud kama tahaddatha anhum al-Qur'an, Mayahudi hakika yao kama Qur'an ilivyozungumzia. Taban tukisema Mayahudi tufahamiane kwamba naqulu bil akthariya wa nahkumu biha, sisi tuzungumzia wingi na tutoa hukumu kwa wingi wa Mayahudi, na hili ni jambo muhimu kulelewa. Si kwamba Mayahudi mmoja mmoja wote ni wabaya. Si wajua katika tarikhi kwamba Mtume alikuwa na mke asili yake ni Myahudi katika wale ummahatul mu'minin, an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Katika wale wake za Mtume kuna mmoja mama yetu asili yake ni Myahudi, Safiyatu bintu Huyay ibn Akhtab. Safiya huyu babake ni Huyay ibn Akhtab. Huyay ibn Akhtab ni katika Mayahudi wa Banu Nadhir. Kwa hiyo elewa kwamba Mtume katika wake zake ambao wake za Mtume ni mama zetu, kulikuwa na mmoja min aslin yahudiyin, asli yake alikuwa ni Myahudi, Safiya bintu Huyay ibn Akhtab. Katika masahaba tumsoma Abdullah ibn Salam katika suratu Ash-Shu'ara, awalam yakun lahum aya an ya'lamahu ulama'u bani Israil. Ulama'u bani Israil nini maana yake? Nani anakusudiwa? Ulama'u bani Israil akusudiwa Abdullah bin Salam. Soma tarikhi yake. Kwa nini Qur'ani imemuita ulama katika wanaozuoni wa Kibanu Israil? Hawa ni mfano mdogo waliokuwa ni Mayahudi lakini waliokuwa na daraja. Abdullah bin Salam alikuwa ni sahaba na Qur'ani imemuita ulama bani Israil. Safiya ni Myahudi na ni katika ummahati almu'minin, lakini alhukmu lilaktharia. Tunaposema mathalan Waarabu ni wazuri, Waarabu ni wema, si mmoja mmoja bwana, kuna wengine ni wakorofi kweli kweli. Abu Lahab ni nani? Abu Lahab, hebu niambie wewe, utakavyokuwa ni Mwarabu huwezi kumshinda Abu Lahab, ami yake mtume tu. Kwa hiyo tukisema Waarabu kwamba kama tulivyozungumza nyuma, Waarabu ni abnaul halim, Mayahudi ni abnaul alim. Hii ni kadhia tulizungumza nyuma huko. Abnaul halim ni Waarabu, abnaul alim ni Mayahudi, ufafanuzi tulizungumzia. Lakini kwani Waarabu wote mmoja mmoja ni wazuri? La, abadan. Tarikhi ya kataa. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Abi Lahab ni Mquraishi kinda kindaki piwa kabisa, lakini muangalie tarikhi yake. Abu Jahal muangalie tarikhi yake, na wengine na wengine na wengine na wengine. Lakini aktharia tusema Waarabu ni wazuri, aktharia Mayahudi ni wabaya, lakini kuna afrad katika Mayahudi wameonekana kitarikhi ni wazuri. Idhan hukumuna ala al-aktharia, hukumu tunayozungumza ni ala al-aktharia, kwa wingi. Mayahudi wamefanya hayo. Sayyiduna Yahya, Sayyiduna Isa, Sayyiduna Zakaria, ama Sayyiduna Suleiman, wao walikuwa hawaitakidi kamwe kama ni mtume. Sayyiduna Suleiman hawaitakidi kamwe, wakiitakidi kwamba huyu ni mganga huyu. Soma Qur'ani kwa makini, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabil Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bih Baina almar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wa yata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarah ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Soma aya hii katika Suratul Baqara, angalia Mola amtetea nani hapa ndani? Sayyiduna Suleiman. Mayahudi walikuwa wakiitakidi kwamba huyu bwana alikuwa mganga, hakuwa mtumi, lakini Mola Subhanahu akafanya difaa. Na katika maajabu ya aya hii ndani kuna ma mara 9. Lau wahesabu wattabau ma, hebu anza kuzihesabu 9 au 10. Wengine wasema ni 9, wengine wasema ni 10, na nyingine zimetofautiana kimaana. Kazi kwako, fuatilia, ziangalie hizi ma 9 zimedirikana katika aya hii moja. Sayyiduna Suleiman walimfikisha hapo. Ama Jibril, Jibril ni malaika, lakini pia alikuwa na vita naye. Mayahudi wasilikuwa na adabu, hata Sayyiduna Jibril ilikuwa na vita naye. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alimtaja Jibril, wakasema hadha aduwu lana, huyu ni adui yetu sisi, usitutee Jibril sisi, sisi hatumtaki Jibril, li'annahu yati bil harb. Na ndio Mwenyezi Mungu akateremsha katika Suratul Baqara, man kana aduwwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Jibrili pia jamani, hata Jibrili pia hawana heshima naye, hao ni Mayahudi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumalize maudhui marefu kwa muda mchache, hakusalimika na Mayahudi kutaka kumuua. Sayyiduna Isa alisalimika, wao wakadai wamemuua. Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Mtume wetu Muhammad akhirul anbiya wal mursalin pia hakusalimika na Mayahudi. Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda Madina, jawu ya Madina huko amekimbia ukafiri ndani ya Maka, enda Madina apambana na unafiki na apambana na Uyahudi, na yote matatizo. Apambana na unafiki ndani ya Madina, isitoshe apambana na Mayahudi. Banu Qainuqa ni Mayahudi walikuwa Madina, Banu Quraidhata ni Mayahudi walikuwa Madina, Banu Nadhir ni Mayahudi waliokuwa Madina. Mtume aingia Madina, akiangalia huku aona kuna jawul munafiqin, akiangalia hivi aona kuna jawul yahud. Kule amekimbia ukafiri, aje huku mitihani bado iko. Na ndio dawa lazima iwe ni kupambana. Wewe kama takadawe ni raha tu na kupepewa mafeni, hakuna dawa sampuli hiyo. Tuchukue mfano kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sangine akifika daraja akisema yarhamullahu akhi Musa, Mungu amrahamu ndugu yangu Musa, laqad udhiya biakthara min hadha, alipata udhia zaidi ya huu, fasabar, akasubiri. Nabii Musa alipata shida na Mayahudi. Ndio ile aya katika Suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Soma aya hii, angalia maudhi gani Sayyidina Musa aliofanyiwa ambayo Mola ameyathubutisha ndani ya Qur'ani hii. Mtume alayhi salatu wassalam alipokwenda Madina, ikawa Banu Qainuqa wako Madina, Banu Quraidhata ni Mayahudi wako Madina, Banu Nadhiri ni Mayahudi wako Madina. Kulitokea kadhia fulani, na Mtume alayhi salatu wassalam alipofika Madina, Mola kwa hikma alompa aliandika mkataba na wale Mayahudi wa Madina. Wathika ikaandikwa namna ya watu kuishi, hakuna kulazimishana, la ikraha fi din, lakini kusaidiana kuweko. Nyinyi mkipatwa ni mitihani, mimi nitakuwa na nyinyi, mimi nikipatwa ni mitihani, nyinyi muwe na nyinyi, muwe na mimi. Ikatokea kadhia, kuna sahaba mmoja aliua Mayahudi wawili, ni visa virefu katika tarikhi. Sahaba huyu alipokuja kwa Mtume kumfahamisha, Mtume akamwambia wale walikuwa ni watu wako na mimi, wako karibu, kwa hiyo nitawajibika mimi kutoa dia ya hawa watu uliowaua wawili.
Mtume alayhi salatu wassalam kwa mkataba uliokuwako baina yake na Mayahudi Banu Nadhir na wengine, akenda katika mitaa ya Banu Nadhir akiwa amefuatana na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Mtume alipofika Mayahudi, ya Abul Qasim, haya umeletwa ni nini? Kuna nini? Mtume akawafahamisha ile kadhia kwa uzuri, kwa upole mpaka akaielewa. Wakamwambia, basi sisi bana nano kukusaidia zaidi yetu sisi, tusubiri. Mtume akawekwa kwenye baraza, yuko yeye na Sayyiduna Abubakar na Sayyidina Umar. Jamaa wakaenda chemba kidogo, wakasema hadhihi fursatun dhahabiyya, jamaa hii ndio golden chance hii, huyu sitamtafuta siku zote sisi. Leo amekuja mwenyewe kwenye ardhi yetu, hana jeshi, ni yeye na watu wawili tu. Tusipopatiliza leo huyu ndio hatumpati tena. Mtume huyu, angalia kabla tarikhi, soma mambo yako katika tarikhi. Basi wakamtafuta khabithi katika wao, wa kulluhum khubatha, wakamwambia panda katika sakafu ile, wana pale amekaa yule bana na jiwe kubwa, malize likai nartaha bi, pate kupumzika. Yule bana akasikia wito ule, akachukua jiwe lile, akipanda muda si muda akaonekana mtume huyo ameinuka, ameondoka. Jaahu alwahy, Jibril amemjilia Muhammad, si pazuri, ondoka. Sasa walifikiri labda ndio haja, hata wale waliokwenda nao hakuambia mtume, aliondoka tu yeye. Na wao walikuwa hawana haja na hawa, wana haja na huyu. Mtume alayhi salatu wassalam akenda zake akarudi Madina. Na hapo ni Madina, lakini nje kidogo. Sayyidina Bakar na Umar, mtume vipi? Wakatoka na wao kumwangalia huku na huku, wakifika mtume tayari kwa msikitini kwake, akawapa full information, habari iliyoko ni kadhaa jamani, mimi nilikuwa pale nitaka kuuliwa, kuna kadhaa. Banu Nadhiri hao. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idha hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. Soma aya hiyo uangalie kadhia hii. Hawa ndiyo Mayahudi na hii ndiyo hali yao. Wayaktuluna an-nabiyina bighairi haqq wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas. Hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud alimpokea Mtume alayhi salatu wassalam asema, inna ashadda an-nasi adhaban yawma al-qiyamati rajulun qatala nabiyyan au qatalahu nabiyyun. Kiumbe mwovu zaidi siku ya kiyama ni watu sampuli mbili. Mtu alouliwa ni mtume, sababu mtume haui kwa njia ya dhulma. Mwingine aweza kuua kwa njia ya dhulma. Mtu alouliwa ni mtume au mtu alomuua mtume. Mtume ukimuua umemuua kwa dhulma. Mtume akikuua wewe stahiki kuuliwa. Kwa hiyo hawa ni watu sampuli mbili. Inna ashadda an-nasi adhaban yawma al-qiyama rajulun qatalahu nabiyyun au qatala nabiyya. Mtu ambaye kwamba amemuua mtume au ameuliwa ni mtume huwa ni mtu adhabu kali siku ya kiyama. Hali kama hii Mayahudi mpaka leo ndio sura yao, kama tulivyosema, wayaktuluna an-nabiyina hakuna tena, lakini wayaktuluna alladhina yaamuruna bilqisti minan nas, mpaka leo yanayoendelea ni haya. Na isome tarikhi uiangalie na yanojiri Falastini. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunapoisoma Suratul Hashri na Suratul Hashri, Sayyiduna Abdullah ibn Abbas alikuwa akiita Suratu Bani Nadhir. Suratu Bani Nadhir, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwal alhashri ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله. Soma aya hizi katika Suratul Hashr. Soma aya hizi katika Suratu Bani Nadhir kwa jina la Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, Suratul Hashr akiita Surati Bani Nadhir. Na uangalie, na katika ya kuangaliwa ni kwamba ma dhanantum an yakhruju, Walikuwa ndani ya mangome, wamejihami, wametia vyakula vya kutosha. Mtume Mungu awaambia masahaba, hamkufikiria kama watatoka. Wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, na walidhania na wao kwamba ngome zitawalinda na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu akabadilisha mambo. Ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum biaydihim wa aydi al-mu'minin. Jumla hii wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba ndio namaliza. Tusimame tunaposoma Qur'ani, tusikilize inaposoma Qur'an. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, Mwenyezi Mungu ametupa, ametia katika nyoyo za hawa Mayahudi na mfano wao hofu. Qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, wana hofu na hawawezi kupambana ana kwa ana. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i judurin ba'suhum bainahum shadidun tahsabuhum jami'a wa qulubuhum shatta. Ni Qur'ani jamaa, hii haiko expire bwana, wala haikuwa ni wale kazi imekwisha. Mpaka leo Mayahudi ni hivi, la yuqatilunakum jamia illa fi quran muhassana, wapande kwenye madege, kwenye vifaru, wateremshe mabomu, potelea mbali, wakifa vijana, wakifa wanawake, mahospitali, wagonjwa, potelea mbali. Lakini ana kwa ana, waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Hii ni aya na kazi yake endelee leo al-qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindi ni kuwamaliza Maisraeli, lakini ataka na sisi kutuangalia tutafanya nini. Lakini nasr ya Mwenyezi Mungu, ala inna nasrallahi qarib. Na tukariri, tukikariri msaada ambao kwamba twaweza kuwasaidia ndugu zetu wa Falastini kwa ajili ya Uislamu, kama tunavyozungumza. Wengine hii kadhia huifungamanisha na Waarabu. Mambo ya Waarabu watajua wenyewe. Kadhia si ya Waarabu. Kama ni ya Waarabu, mbona dola za Kiarabu zimenyamaza kimya? Kadhia sio ya Waarabu, kadhia ni ya dini. Wafalastini wapigwa kwa sababu ya dini, kwa sababu ya Uislamu. Si kadhia ya Waarabu, ni kadhia ya Uislamu, ni kadhia ya dini. Na wakimaliza pale watakuja na kwingine mpaka wamalize, kwa sababu wao itikadi yao Mayahudi ni kwamba sisi tusiokuwa Mayahudi ni hayawanun fi surati albashar, sisi ni wanyama lakini tumetiwa sura za watu. Kwa hiyo mnyama ukimuua kuku, ukimuua paka, ukimuua panya, ukimuua mbwa, si mnyama tu. Utashtakiwa, serikali kushtaki umeua mbwa. Hakuna mashtaka, ni mbwa umemuua basi خلاص. Pengine mwenyewe aweza kwamba si alikuwa nikimfuga akinisaidia, lakini kwamba ni mashtaka, ni kesi hiyo kuua mbwa. Sasa wao wakimuua Mwarabu, wakimuua Mwafrika, wakimuua Mchina, wakimuua Mturuki, wao kwambia haula hayawanun fi surati albashar, hawa ni binadamu, ni wanyama katika sura za watu, wameumbwa watutumikie sisi. Kwa hiyo angalia kadhia na fikra za Kiyahudi. Hii ndio kadhia na hizi ndio fikra. Kwa hiyo Waislamu, nasiha kubwa tunayoitoa ni sisi kuwaombea ndugu zetu. Siku moja namaliza, namsikia mmoja katika mashekhe, yasikitisha saa nyingine, na kila mmoja na msimamo wake, lakini asema hii kadhia Falastini na Mayahudi bana, mambo ya kisiasa bana, haya ni mambo ya kisiasa, tusiingilie. Kisha katika Qur'ani, katika suratul Tauba, Mwenyezi Mungu amemfundisha mtume namna ya kuishi na wasiokuwa Waislamu, akamwambia wa injanahu lisalmi fajnah laha, wakitaka amani ikubali, pondoka na wewe ikubali amani. Atoa dalili kwamba si bwana Mungu asema wakitaka amani, lakini suala kwanza, kuna masala mawili. Hao Mayahudi wametaka amani, dhalikum sualu alawwal, wa injanahu lisalm, wametaka amani na Wafalastini wametaka amani na Waislamu. Suala la kwanza. Suala la pili, wakitaka amani, kuna ardhi wametunyang'anya. Shekhe, huwezi kuja kuchukua ploti yangu ukatia vizio vyako umezunguka, kisha naambia ustadhi, nimekuja naomba yale mambo malizike, tutie fatiha, tuombe dua. Ploti yangu bado unayo, mambo yamalizike. Shekhe, si urongo huo? Sasa Wafalastini wamenyang'anywa ardhi zao, leo Myahudi asema tunataka amani, wewe ni kutezeana huko.
Wataka amani, chukueni ardhi zenu, sisi twarudi tulikokuwa. Lakini ardhi wamewanyang'anya, majumba wamevunjia, wakuwaua wamewaua, kisha twataka amani. Wa injanahu lisalmi fajnah laha, hapo haifanyi kazi. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.